Yes. Moja kati ya matukio makubwa sana yaliyotokea katika mitandao ya kijamii ni tukio hili ambalo limewagusa wengi sana, tukio la msanii Kusah kwenda kumsalimia rafiki yake ambaye anafahamika kama Ali kule maeneo ya Bumbuli Tanga, ambapo kama unamfuatilia sana Kusah ni mara kadhaa tumeona akiwa anaenda kumsalimia rafiki yake ambaye anafahamika kama Ali. Ni mtu ambaye anaishi na ulemavu. Sasa Kusah bwana ameachia video ambayo inamuonesha siku ya juzi alienda kule Bumbuli na kisha akaona si vyema kwenda bila kumsalimia rafiki yake wa muda mrefu sana anayefahamika kama Ali. So aliwasha gari lake na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa kina Ali, lakini hakuwa ameenda hivi hivi tu, alikuwa ameenda akiwa amembebea zawadi mbalimbali. Tumeona alimbebea t-shirts, alimbebea baadhi ya vyakula, mchele, unga, lakini pia vitu mbalimbali ambavyo vilimfanya rafiki yake huyo afurahi kweli kweli. Na pia tulimwona Kusah akiwa amemnyanyua ametoka naye ndani, lakini pia akawa amembeba hadi kwenye kiti chake kile wheelchair, ambayo pia ni moja kati ya zawadi alizowahi kumpelekea kipindi cha nyuma. Hii wheelchair alimbebaga na kumpelekea hii last time na tunaona akiwa anafanya mazungumzo naye akiwa anampatia zawadi. Sasa video hii bwana ilienda viral sana, nimeona comments za watu zilikuwa ni nyingi sana wakimpongeza Kusah kwa kile ambacho anakifanya kwamba ni jambo zuri, jambo ambalo linatakiwa liigwe na baadhi ya masuperstar, lakini pia liigwe na kila mtu mwenye uwezo wa kusaidia chochote kwa watu wasiojiweza, lakini pia hususan kwa watu ambao wana hali duni. Sasa imemfikia Alikiba na Alikiba nimeona pia akimdondoshea comment na aliandika hivi: "Dah, nakuonea donge brother, hivi ndio vitu vinanipa furaha katika moyo. Mungu akuzidishie ulipotoa. Tumeagizwa upendo." Akaweka alama ya kopa, akaweka alama ya mikono ku appreciate kile ambacho amekifanya Kusah. Na Kusah alikuja kwenye reply na ka reply ile aliyoiandika Alikiba na kusema kwamba "My brother, hii kubwa mno, imefarijika sana kuona hii comment. Mungu azidi kukubariki kaka, wewe ni mfano wangu mkubwa sana." Kisha akaweka mikono ya shukrani na alama ya kopo kuonyesha upendo. Kusah amekuwa ni mtu pia ambaye anamfuatilia sana Alikiba kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijitoa sana. Tumeona mara kadhaa akienda katika vituo vya watoto yatima wenye ulemavu na maeneo mbalimbali kutoa misaada, licha ya kutopenda sana kamera, lakini amekuwa ni mmoja kati ya inspiration kubwa sana kwa vijana wa Bongo. So imekuwa ni kitu kizuri, lakini pia imekuwa ni appreciation kubwa sana kwa msanii Kusah. So tupe maoni yako kwenye comment section, unaona ni nini ndani ya Kusah baada ya kumsaidia huyu mlemavu?